Kulifanyia?
Nimeamua sasa nikufanyie vitendo. Maana nikwambia tu kwa maneno unielewe. Nimeshakwambia hufai kuwa mama mwenye nyumba. Si unanielewa? Huyu ndio mwenye nyumba. Sio wewe tena. Unataka kukaa? Basi kubaliana na mimi. Uendelee kuwa mfanyakazi humu ndani, lakini sio mwenye nyumba tena.
Mume wangu, kwa kosa gani kubwa nakufanyia mimi? Kwa kipi nilichokufanyia? Mpaka nakuja kunilishia dharau kama hizi.
Nimeshakwambia. Sikutaki Masa, sikupendi, haupo moyoni mwangu. Mbona shida kunielewa? Nifanye nini unielewe?
Wewe Karabosi, naomba utoke nje.
We dada, samahani, mimi sio siwezi kutoka nje.
Naomba toka nje.
Afu ukome kumwita huyu karagosi. Wewe ndio karagosi, malaya mkubwa wewe. Huyu sio karagosi. Wewe ndio karagosi, malaya mkubwa. Unatoka wapi sasa hivi? Mimi narudi kwa mwenye nyumba haya. Ndio ushakuwa mke wangu sasa. Narudi kwa mwenye nyumba hapo ya huko. Nani anipokea? Nani anaendelea chakula? Alafu najiita wewe mama mwenye nyumba. Mshenzi mkubwa wewe. Sasa basi. Kuanzia sasa hivi hapa ninapoongea na wewe. Sihitaji nikuone hapa nyumbani kwangu. Naomba uondoke. Si unanielewa? Toka. Toka. Masa, ondoka, ondoka. Hebu ondoka. Mwanamke sio kunielewa. Eh? Wewe nani sio kunielewa? Unatafuta nini? Hivi. Una akili gani wewe? Nikwambia mara ngapi pale kunielewa? Ah. Hebu nenda kwenu, hauna kwenu.
Mume wangu.
Alafu neno mume wangu sasa nilisikia huko ndani wangu. Mimi sio mumeo. Huyu ambaye yuko ndani ndio anafahamu kuniita mume, sio wewe tena.
Naomba nisamehe mume wangu kama nimekukwaza, naomba nisamehe mume wangu.
Sikutaji. Haupo tena moyoni mwangu Masa, nenda kwenu. Hivi nikwambie nini upate kunielewa? Nisemaje pale kunielewa? Nishasema sikutaki Masa. Huyu unamuona ndani, huyu ndo mke wangu, sio wewe tena.
Mume wangu.
Nimekwambia neno mume wangu sitaki nilisikie. Niite tu jina langu la kawaida.
Naomba nisamehe kama nimekuudhi mume wangu. Sirudia tena mimi.
Sikutaki, mbona sio kunielewa eh? Mbona sio kunielewa? Haya masikio yako ambayo hasikii wala kuelewa. Nitayatoa.
Wasefu wewe. Una nini?
Naomba nisikize na unielewe. Simuhitaji mwanamke.
Kelele! Hivyo Wasefu mbona kwa hivyo eh? Una shida gani mdogo wangu? Una matatizo gani?
Naomba unielewe. Nimeshakwambia simuhitaji mwanamke. Kama unamwona mzuri nenda kaishi naye nyumbani kwako, lakini sio kwangu, simtaki. Mbona sio kunielewa dada yangu? Alafu unanihukumu. Unanipiga tu hujui nini sababu. Tambua. Simuhitaji mwanamke. Simtaki. Talaka yake itafuata huko kwa. Simhitaji.
Sefu. Sefu! Sasa utajua wewe kama mimi kweli nimezaliwa tumbo moja, mimi dada yako, sikuhitaji kwangu uje, na mimi sitakuja kwako. Karibu ifi yangu, wewe hata usijali. Karibu. Karibu maiwi, hata usiwaze. Yangu nimekuzoea. Sio mpweke mimi shoga yangu.
Amna wifi. Kama kukaa nishakaa sana. Siku ya nne leo. Kama huyo kakako angekuwa mtu wa kuja, angekuwa kashakuja. Acha tu mimi niende. Hata na mimi nitakukumbuka.
Ungevutavuta subira kidogo, wenda angekuja.
Amna wifi. Sio mjaji.
Basi sawa ifi yangu.
Haya. Acha mimi niende.
Sawa, mimi ningekusindikiza. Ila si unajua tena.
Karibu. Maana tukatoka lini sijui ile juzi ile. Juzi ilikuwa.
Juzi.
Haya, nakusikiliza.
Mimi nimesikia una usheushe, unaweza ukasaidia tu matatizo yao. Sasa mimi na matatizo yangu kwa nyumbani kwangu.
Mimi bwana kweli mambo hayo ninayo. Umeona eh? Lakini sio ile mtu akusema labda nimefungua fungua labda kilinge nini labda na vitambaa tambaa vyekundu vyeupe nini, hamna. Lakini mtu akija matatizo yake namsaidia. Unajua bwana tu kama sisi mashehe hapa mtaani hapa tukiwa umeweka vitambaa vyekundu na nini, watu wanakuwa namna gani kabisa za msikiti na wewe tunajua ile.
Ni kweli.
Lakini mtu akiwa na shida kama hivyo, tunawajibika.
Shida yani mimi pale nyumbani kwangu kuna matatizo, yani naona kama kuna matatizo. Nilikuwa na mume wangu huyo alikuwa na mke wake, kwa hiyo ameachana naye. Sasa hivi ndo naishi naye mimi. Sasa namuona yani kama na ujanja janja fulani. Alafu mimi sitaki awe vile. Yani nataka ninachomwambia nisikilize.
Basi hilo linafaa, haina tatizo, hilo ina shida. Sasa mimi nao fimbo yangu moja hapa unaitwa mndende huo. Huo ukienda nyumbani utatia kwenye kibeseni ya maji. Utanawa na mikono hivi vizuri, sawa? Huku unatia nia zako, kampe anywe.
Sawa.
Kila atakachomwambia lolote ile lazima kusikilize. Dawa hii hapa. Kama nilivyokuambia, utachukua maji, utanawa kwenye kibeseni mikono yako, utakuwa unatia nia huku na huku unaongea unaotaka wewe. Sawa, unamaliza, unachukua vidawa vyako unatia mule, koroga koroga vizuri.
Masa,
Be.
naomba uweze kunivumilia kutokana na hali halisi ambayo tunaipitia hivi sasa.
Wala haina shida. Mpaka nimefika hapa ndio nishakubali hayo.
Sawa. Ila siwezi nikakufanya ujutie kutokana na hali halisi ambayo uliweza kuipitia hapo.
Na mimi naomba usisiwe hivyo. Yakawa ni yale yale kama kule nilikotokea.
Hapana, kitu ambacho naweza nikakuahidi kutokana na moyo wangu kwamba siwezi nikakufanya ukajutia kutokana na mazingira ambayo umeweza kuyapitia.
Sawa, mimi nitashukuru kama ikiwa hivyo.
Siwezi nikakufanyia hivyo, na maisha ambayo utakayoishi kuanzia hivi sasa naweza nikakufanya ukawa na furaha muda wote.
Nitashukuru.
Asante.
Mume wangu.
Oh, mke wangu.
Nikuletea maji haya. Sasa umechoka, hebu matamu.
Mazuri sana mke wangu. Napendea hapo tu.
Nakupenda pia.
Eti. Nafurahi mke wangu sikia hivyo.
Sawa.
Mke wangu nipo hapa nilikuwa naangalia angalia mambo yangu hapa simu.
Basi sawa, mimi nipo zangu chumbani nakunja nguo, nikimaliza tu nitakuja, sawa?
Mke wangu. Napenda.
Haya.
Chombo wewe. Sasa sio mwanamke huyu. Mwanamke huyu bwana. Huyu mwanamke mimi mpaka muombe, lakini huyu anajiongeza, anajua mume wangu sasa hivi amechoka, anahitaji maji. Asante mke wangu.
Haya.
Mbona unapita hivyo mke wangu? Yaani umeenda unarudi hata kuniuliza hali yangu, unapita tu vipi?
Yaani hali kivipi? Na kuona umetulia zako hapo unaonekana mzima kabisa, hujambo. Shida iko wapi?
Rahma, naumwa mke wangu, najisikia vibaya.
Hivi unajisikia kweli? Kwa hiyo naomba mimi nikusaidieje? Mimi ndo dokta au?
Yaani unafikiri usiponisaidia wewe nani atanisaidia?
Ina maana wewe ndugu una? Ndugu una?
Kumbuka lakini mimi naishi na wewe humu ndani, siishi na ndugu yangu yote zaidi yako.
Yaani nilijua tu. Nilijua nikirudi lazima makelele humu ndani yataanza. Na sasa naona unayaanzisha. Unataka nini jamani wewe?
Rahma, najisikia vibaya.
Hem, niache mimi.
Rahma. Haikale. Rahma mke wangu. Rahma.
Nini jamani?
Hem, njoo mara moja.
Ah, una shida gani?
Mimi najisikia vibaya, naumwa.
Sasa mimi ndo ndugu zako. Mimi ndugu zako. Wewe unajua mimi.
Kumbuka mimi ndo naishi nawe humu ndani. Hakuna msaada wangu wote zaidi yako Rahma.
Mimi nikusaidie nini? Nikusaidie nini? Umeshindwa kupigia simu madokta aje wakuangalie mgonjwa unaumwa.
Rahma, mbona unifanyia kusudi lakini mke wangu eh? Saidie.
Yaani wewe, naomba uniache. Naomba uniache. Usitake niongee maneno ambayo yatakufanya unichukie. Sijui unanielewa. Naomba uniache nikapumzike zangu ndani. Nguo hizi naomba ukafue.
Nini?
Naomba hizi nguo ukafue. Usijilaze hapo unajua unaumwa, hauna chochote unachoumwa. Chukua hizi nguo nenda ukafue.
Sasa mke wangu mimi nakufua wapi na wapi tena?
Alokuambia mwanaume afui nani? Aliyekwambia mwanaume afui nani? Naomba chukua hizi nguo ukafue. Tutagombana saa hizi.
Mke wangu, hivyo mimi nakufua nguo kweli, afu nguo zako nifue mimi kweli mke wangu? Mbona unifanyia
Hivyo unajisikia kwa unachoongea? Unajisikia unachoongea? Naomba usitake niongee sana. Chukua yaani wewe.
wapi?
Nyanyuka. Nimekwambia nyanyuka.
Mimi nakufua wapi na wapi? Jamani.
Nyanyuka ukafue. Nyanyuka ukafue jamani, wewe kaka bwana matatizo.
Naenda mke wangu, naenda.
Toka, nimekwambia ufue.
Mbona unafanyia hivyo lakini mke wangu? Sasa mimi sifua sidiria tena. Mbona matatizo haya?
Haya, maji haya ni hilo, naomba unifulie tena. Nakupa dakika 3 tu, nipo ndani na kazi zangu. Kuna ukimaliza hapo ukapike. Fulia tena uanze hiyo sidiria hapo. Sijui unanielewa. Fanya haraka dakika 3 tu.
Sawa mke wangu.
Sina muda wa kuchana makelele na wewe.
Kweli jamani, sidiria mimi kufua sidiria.